Wewe utaandika kitabu kile cha Isaya sura ya 61 yote, mstari wa kwanza manake mpaka wa 11. Lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka kidogo. Amen. Naomba msomaji mmoja anisomee mpaka ule mstari wa 4. Msomaji wote hapo. Isaya 61. Unayeandika andika mpaka mstari wa 11 ukasome yote. Nitasoma. Upo. Nafufuka.
Haleluya.
Amen.
Isaya 61
Anzia mstari wa kwanza.
anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu, kuwafariji wote waliao,
Kuagizia.
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Amen. Ishia kwanza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa hoja yangu iko kwenye kupewa vazi. Vazi la nini? Vazi la sifa. Kuna watu wamevishwa mavazi ya kukataliwa, hata siku moja hujawahi kusifiwa. Tangu Januari mpaka Disemba inafika hakuna mtu aliyekusifia. Umesuka vizuri, umenyoa vizuri, umevaa vizuri, hakuna mtu aliyekuambia umependeza. Amen. Wengine wanaweza umeamka Krismasi hakuna mtu aliyekuambia umependeza. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimshukuru Mungu. Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Hapa pointi tunaiangalia kwamba injili inapokelewa na wanyenyekevu. Amen. Injili sio ya kila mmoja tu. Injili ili iweze kuwa na mafanikio inawahitaji watu wanaonyenyekea mbele za Bwana. Inahitaji watu wanaotii. Inahitaji watu wasikivu. Na ndio maana tunaona maandiko hayo hayo watu wa dini zote wanasoma, lakini hayawasaidii. Ni kwa sababu watu wengi wamekosa unyenyekevu. Halo? Wamekosa nini? Neno la Mungu linasema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Lakini maneno haya pia Yesu aliyarudia haya kwenye injili zake. Anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Kwamba ili Mungu akutumie lazima uwe na roho wa Mungu. Ili uweze kutangaza uponyaji kwa watu lazima uwe na roho wa Mungu. Ili uweze kuwafungua waliofungwa lazima uwe na roho wa Mungu. Sasa huwezi kuwa na roho wa Mungu kama wewe sio mnyenyekevu. Amen. Sasa hapo walionyenyekea wanasema badala ya majivu watapewa maua. Majivu ni hali ya aibu, ni hali ya kuchoka. Maua ni hali ya furaha. Ndio maana unaona wenzetu wazungu hawana kawaida sana kupelekeana vitu, wanapelekeana maua. Watu wanaishi wote kwenye nyumba moja, wameoana na miaka 10 20, lakini akisikia zawadi anampelekea maua. Maua ni ishara ya upendo. Maua ni ishara ya furaha. Na sio kila maua tu. Chukua maua ya pilipili unampelekea mchumba wako. Amen. Mara nyingi huwa yanatumika maua mekundu. Yanaitwa red rose. Hayo ni maua yana maana yake na tafsiri yake. Sasa anasema badala ya majivu tutapewa maua. Amen. Tutapewa nini? Ni ishara ya furaha.
Ishara ya upendo. Sema amina. Wacha nirudi hapa. Amenituma ni wagange waliovunjika moyo. Kumbe injili kazi yake ni kuwaganga watu waliovunjika nini? Moyo. Sio watu watu tu wapo na waliovunjika moyo. Kumbe mtu anahitaji kitu kipya ni mtu aliyevunjika nini? Moyo. Watu waliovunjika moyo yani wanachoka kabisa, yani kwamba hawezi tena kuendelea. Lakini kwa mbele ninafurahi kwa sababu kuna mtu huyu anaenda kuvishwa vazi la sifa. Sema amin.
Amen.
Krismasi Bwana akuvishe vazi la sifa.
Amen.
Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Kumbe hao watu walikuwa mateka, wakapakwa majivu. So akasema badala ya majivu wakapakwa maua. Na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Huwezi kuvaa nguo nzuri kama umefungwa. Inawezekana? Nguo ya kule gerezani unajua rangi moja tu. Utakubadilisha rangi wanakuambia hapana. Ina rangi ya vile viazi vitamu vile. Njano. Amen. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kumbe sio kila mwaka ni mwaka wa Bwana. Sio kila mwaka umekubaliwa kwako. Kuna miaka ni migumu. Lakini kuna mwaka unakubalika kwako. Kila unachofanya kinakwenda. Kila unachogusa kinakwenda. 2023 ikawa ni mwaka wako uliokubaliwa na Bwana. Kama ni biashara ukafanikiwe, kama ni kazini ukaongezea mshahara kwa jina la Yesu ali hai. Mahitaji yako Bwana akafanye njia.
Amen.
Kuna watu kila mwaka ni mwaka wa mateso kwao. Kuna watu kila mwaka ni mwaka wa huzuni kwao. Lakini hapa anasema tumetumwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na kama utaishi kwenye mwaka uliokubaliwa, maana yake uvae vazi la sifa,